Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji kwa kiwango kikubwa ni kuhuisha sunna za Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu alayhi salam akamchukua mkewe Hajara na kijana wake Ismaili akiwa ni mdogo, akawafikisha mpaka katika eneo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kwamba hapo sasa wekeni kambi yenu. Ibrahimu akapiga hema pale, lakini baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Ibrahim arudi Falastini. Subhanallah. Anaiacha familia yake ya mke na mtoto mchanga katika eneo ambalo hakuna mwanadamu, bali hakuna maji, hakuna aina yoyote ya uhai. Ulikuwa ni mtihani mzito kwa Ibrahim, lakini kwa sababu ya yaqini aliyokuwa nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuondoka. Wakati anaondoka, Hajar anamfuata na kumuita, ya Ibrahim, unatuachaje katika hali kama hii? Ibrahim hajibu, kwa sababu hayo ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka mwisho akamuuliza, a Allahu amaraka bihadha, ewe mume wangu, je, haya unayoyafanya ni maelekezo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ibrahim akatingisha kichwa bila kutamka kwamba naam, haya ni maelekezo niliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mama wa Kiislamu Hajara alayha salam akasema, idhan lan yudayyana Allah, kama haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hawezi kutupoteza, Mwenyezi Mungu hawezi kutuangamiza, Mwenyezi Mungu anajua alifanyalo. Hii ndio imani ya mama Hajara. Hii ndio imani inayotakiwa awe nayo mwanamke wa Kiislamu pale ambapo yanampata mambo magumu, akajua Mwenyezi Mungu yupo na kwamba Mwenyezi Mungu atamtoa katika mtihani huo aliokuwa naye. Akawa na yaqini, akawa na dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuokoa. Hii ni yaqini ambayo tunafundishwa na mama Hajara katika safari hii ya HIJJA, na kuwa na dhana njema, vile vile kuwa na utiifu kwa mume wake. Lakini ingekuwa ni wanawake wa sasa hivi, subhanallah, nadhani asingemwachia, wangerudi wote. Wangerudi wote kwamba huwezi kuniacha hapa, ulinichukua kwetu, nirudishe kwetu. Na haya yanajitokeza ndugu zangu. Sisi masheikh tunapata simu nyingi sana. Bwana mmoja anazungumzia tatizo na mke wake. Sasa mke wangu anataka talaka. Kwa nini? Sasa nimehamishwa, niko tunafanya kazi mjini katika moja ya majiji, nimepigwa transfer, hiyo sehemu niliyopelekwa Mtwara ndani huko. Unakwenda na basi, ukishuka lazima upande bodaboda ndio ikufikishe huko. Hamna umeme, huduma bado hafifu. Huyu jamaa anamwambia mke wake, mwanamke anasema bwana utakwenda mwenyewe huko. Huko utakwenda mwenyewe. Mimi uliniolea mjini, huko siendi. Ndio riziki zetu zinapatikana hivi. Sina kazi nyingine zaidi ya hii. Twende mke wangu. Ugomvi hauamuliki. Unamuuliza mwanamke, anasema bwana mimi shekhe utanisamehe sana. Sidhani kama Uislamu ni mgumu kiasi hichi. Mimi siwezi kwenda huko bwana. Hakuna umeme, hakuna nini, hakuna internet, sijui hakuna kitu gani. Tunarudi katika maisha gani haya? Sasa labda kipindi kifupi anaweza akahamishwa akapelekwa sehemu nzuri. Mwanamke amekataa. Sasa hapa mafundisho haya ya mama Hajar yanaonyesha jinsi gani ya utiifu wa mke kwa mumewe katika mazingira magumu. Utiifu ambao ulisababisha hii familia ikawa ni familia teule ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ya nidhamu iliyokuwa ndani ya familia hii. Kwa hiyo mama Hajara akasema, maadam Mwenyezi Mungu amekuamrisha, hawezi kutupoteza, hawezi kutuangamiza, kuna jambo atatutafutia. Kweli akabaki Hajara katika eneo